Eneo la mtoni huku hivi nimeibiwa pikipiki, nimeibiwa na watu sio wajua. Naomba msaada wako sasa hivi tafadhali. Tafadhali sana nakuomba nisaidie sasa hivi. Haya, poa.
Vipi rafiki yangu?
Safi.
Nini kimekukuta?
Nimechukuliwa na abiria, wamenichukua kule mbele wawili. Wamenizungusha, wamenipitisha vichochoro vingi sana wawili. Wamefika hapa hivi, nikashtukia wamenisimamisha ghafla. Nikamwambia sawa, nikasimama. Nimesimama nikaomba hela yangu. Nimeomba hela lakini wakaanza kunizungusha kunipa hela. Mara ghafla nikashtuka wametokea na mwingine watatu. Alipotokea kanivuta pale hivi kanipiga. Wamenipiga wakanipiga na ubapa upanga hapa hivi, ikawa ndo wamekimbia kuelekea hivi.
Aisee. Kwa hiyo unataka kuniambia wameondoka na pikipiki?
Ndio.
Vipi, labda sura zao unawafahamu?
Sura zao nazikumbuka, ya nazikumbuka.
Sawa, umesema umeelekea huko.
Ndio.
Okay. Basi mimi nikukute ofisini pale.
Sawa.
Acha nijaribu kuwafuatilia.
Sawa.
Sawa. Pole.
Shukrani.
Shit.
Baby, mimi kuna kitu kinanitatiza sana.
Kitu gani hicho mchumba wangu?
Maana hata kama kodi unanilipia nini, lakini kitu kimoja tu nataka nikuulize.
Niulize kitu gani hicho?
Mwenzangu hata sielewi unafanya kazi gani?
Ndio hicho tu. Lakini hata hivyo baby, haina maana ya kutaka kujua mimi nafanya kazi gani kwa sasa.
Maana ipo, maana nipate kujua.
Una changamoto yoyote inayokusumbua?
Hapana.
Unadaiwa kodi? Nguo zimeisha? Basi usipende kuuliza maswali ya ajabu kwa sababu haina maana, lakini ipo siku nitakwambia kwamba mimi nafanya kazi gani.
Hamna, maswali kawaida, kwani kuna ubaya kuuliza?
Mchumba wangu, usiwe hivyo, usipende kuuliza maswali mengi, lakini nitakwambia baadaye kwamba mimi nafanya kazi gani.
Basi sawa, mambo sio mengi.
Basi poa, mimi naelekea kwenye majukumu.
Basi baadaye.
Haina noma.
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
kuna tatizo linanitatiza kichwani.
Tatizo gani hilo?
Maana kila siku unaondoka asubuhi kurudi kwako jioni. Ni lini uta spend time na mimi?
Nalijua hilo mke wangu. Unajua serikali imetupa kazi ya kufanya upelelezi katika mji huu kutokana na kwamba kuna maovu mengi yanayoendelea, uwizi, vibaka, uporaji na vitu mbalimbali kama hivyo. Kwa hivyo basi, nikisema nikae hapa na wewe mke wangu, huku nje matukio yanaendelea ya kihalifu, itakuwa ni mbaya.
Sawa, kwa hiyo mume wangu utaniahidi lini? Kila siku utasema una spend utaenda kazini sawa. Na mimi nataka nipate nafasi na mimi kuwa na wewe. Ni siku gani?
Labda nikwambie kitu kimoja. Fanya mpango wewe, fanya uvumilie. Ipo siku mimi na wewe tutakaa siku nzima tujiachie, To refresh mind. Naamini mke wangu utaenjoy sana siku hiyo. Lakini kwa leo acha niende kazini kwanza.
Kweli mume wangu.
Ndiyo mke wangu.
Kama mapenzi ni vitamu haya, nimeshavaa kisoja, basi niambie ni nini mbaya baby. Mwanzoni mbona hukuniamini, iweje leo uniamini? Visa visa kwetu haviishi. Haya, mtoto akishua ukanibania, ukanuna kisa kula ugali bamia, ukandharau
Shoga yangu. Yaani hata sielewi. Yaani mpaka nahisi kuchanganyikiwa.
Uelewi nini?
Sikuhusu huyo mume wangu. Yaani kuondoka asubuhi kurudi jioni. Yaani mpaka nahisi ni ndoa inataka kunishinda.
Si bora hata wewe. Mume unajua anafanya kazi gani? Ingawa anatoka asubuhi kurudi usiku. Lakini ule kwangu mimi, mama ndo nikimuuliza ndo kabisa hataki hata kunijibu. Anakuwa mkali, mkali si mkali, anafoka, ana na mind, ananiuliza kodi sikulipii, eh? Kula uli, kuvaa uvai. Yaani naona bora hata wewe mara 10.
Naomba simu niangalie saa, maana muda wenyewe sielewi si muda gani nitaka nikampikia mume wangu. Si unajua tena muda wenyewe.
Yeah.
Huyu ndo nani?
Mume wangu.
Mume wako?
Vipi kuna tatizo?
Aya, asante.
Vipi mbona kama mpate chaki
Hamna tatizo, usiwaze.
au shemona sema?
Hamna, usijali. No.
Lakini mke wangu, si tumeongea maneno yote hapo ndani na tumemaliza. Nini tena?
Kuna jambo nataka nikwambie.
Da. Yaani wewe kila kukicha uishiwi maneno. Haya, jambo gani hilo?
Juzi kipindi ninavyoenda kwa rafiki yangu nilikutana na chizi njiani. Sasa sikumfuatilia huyo chizi. Sasa nimefika kwa rafiki yangu, kuna muda nataka kuondoka, wakati nachukua simu niangalie muda, nikaona picha yule chizi.
Hapa sijakuelewa vizuri. Yaani ulikutana na chizi njiani.
Ndiyo.
Alafu ulivyoenda kwa hiyo rafiki yako ukaangalia simu yake ukakuta picha ya huyo chizi tena.
Ndiyo.
Sasa huyo chizi yani alikuwa katika mfumo wa huyo chizi au katika mfumo gani?
Mfumo wa kawaida tu.
Una uhakika ni yeye kabisa au labda maybe ulimfananisha?
Ndiyo mume wangu.
Huyo rafiki yako ni nani?
Anaitwa Halima.
Okay.
Nashukuru kwa kunipa taarifa. Acha nikalifanyie kazi hili jambo. Huenda kuna kitu ndani yake.
Sawa, itakuwa vizuri.
Baki salama eh?
Sawa, nakutakia kazi njema.
Haya. Kuna mambo yanaendelea katika huu mji.
Mambo gani?
Kuna matukio ya ajabu yanayoendelea katika mji huu. Lakini mimi kuna mtu nina wasiwasi naye. Lakini huyu mtu anaonekana ni chizi.
Chizi? Unamaanisha nini kusema ni chizi?
Huyu mtu ni mgeni katika mji wetu. Lakini muonekano wake unanipa mashaka sana. Kutokana na mambo yanayoendelea katika mji huu, wasiwasi wangu sana upo juu yake. Kwa hivyo basi, nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Nataka umfuatilie huyu mtu, ujue anatokea wapi, anaelekea wapi. Yaani kwa kifupi, ujue ni wapi anapoishi. Na kisha uniletee taarifa hapa.
Okay, sawa. Mkuu, usiwe na wasiwasi na hilo. Sisi tumepita mafunzo. Kwa kama kuna adui lazima tuhakikishe tunamwangamiza. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi na hilo.
Basi, fanya kazi yako.
Sawa mkuu.